Risasi mgongoni, sawa? Nitaogopa mawe ya mitandaoni? Eh? Unaelewa? Mimi natembea na risasi iko hapa, taogopa nani? Eh? Magufuli aliniita msaliti, aliniita mhaini na akatuma watu nikaishi, mnafahamu yaliyoendelea. Sasa nitaogopa hawa mashujaa wa mtandaoni? Wa uchaguzi na mfumo mzima wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi na watumishi wake wote. Tumeshindwa uchaguzi na waalimu na nani waliosimamia uchaguzi. Sisi sio CCM. Sasa maana yake ni kwamba tatizo letu la msingi ni mfumo wa uchaguzi. Ni mfumo wa uchaguzi huu unaofanya mapolisi, usalama wa taifa, JW, watumishi wa umma badala ya kusimamia uchaguzi na kutenda haki, wanakuwa wao ndio wapambanaji wa uchaguzi huo na vile vile wanaamua nani ameshinda. Mfumo wa uchaguzi. Na tukisema tunaenda hivi hivi, itatokea tena mwaka ujao, yatatokea tena katika uchaguzi wowote utakaofanyika. Ni tatizo la mfumo. Na jibu la tatizo la mfumo ni no reform, no election. Bila mabadiliko, bila mabadiliko ya electoral system, bila mabadiliko ya electoral system hakuna uchaguzi. Sio kususia, kuzuia uchaguzi. Sio kususia, ni kuzuia. Mnaweza? Mko tayari? Hiyo ndio njia. Kwa ni njia ya confrontation. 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 Hutaki confrontation, kafanye kazi nyingine. Unataka mabadiliko, we have to deal with problems za mfumo na wale wanaosimamia. Na hiyo nafikiri tumeiwekea, angalau tumeitolea kauli. No reform, no election. Tujiandae. Nimeulizwa tena, tulimuita John Pombe Magufuli na utawala wake madikteta. Je, tuko tayari kuwaita Mama Samia, huyu mama na utawala wake madikteta? Magufuli alikuwa anafungulia watu kesi za uongo. Zimeisha. Magufuli alikuwa anateka watu nyara na kuwaua. Utekaji nyara na mauaji yameisha? Yameisha. Magufuli alibaka uchaguzi wa 2019, akabaka uchaguzi wa 2020. Niambieni kama yaliyotokea mwezi uliopita sio ubakaji. Tofauti pekee ninayoiona mimi na ambayo nimeisema ni tofauti ya jinsia tu. Ni tofauti ya jinsia tu. Kazi iendelee. Kazi ipi iendelee? Kazi ipi iendelee? Yule alisema hapa kazi tu. Huyu anasema kazi. Kwa hiyo Tushughulikie matatizo ya kimsingi ya nchi yetu. Mfumo wa utawala, mfumo mzima wa utawala, katiba na mfumo wa uchaguzi. Kwa sababu tunazungumzia habari ya uchaguzi, tuzungumzie matatizo ya mfumo wa uchaguzi. Haya ambayo yametokea leo yamezungumzwa na watazamaji wa kimataifa wa chaguzi zetu tangu mwaka 95. Hakuna jipya kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. There's nothing new under the sun. Hakuna ambacho hakijasemwa kwamba kinahitaji mabadiliko tangu 95. Tunachohitaji kufanya ni kuhakikisha sasa mbele hakuendeki kama hakuna mabadiliko ya mfumo.